Hatuwezi tukasoma kila kitu katika mlango huu, bali kuna mambo ambayo inabidi mengine tuyaguse kwa lengo la tanbihu. Mambo haya nimeyanukuu zaidi katika kitabu kinaitwa Sahihu Fiqh Sunna cha Abu Malik, mujallada wa 3. Kama mtu atakuwa na maktaba anaweza akarudi katika ukarasa nambari 165 alipoandika, afwan 160, akaweka kichwa cha habari as-sadaqu, bimaana katika mabano al-mahru. Akaeleza mambo mengi, lakini tutachagua yale ambayo tu yatakuwa yana faida zaidi. Akasema ma yasluhu an yakuna mahara, mahari inawezekawa, yani ni kitu gani ambacho kinachofaa kuwa mahari? Kusema kuna vitu vitatu au vinne. Cha kwanza, kullun ma jaza an yakuna thamanan fil bai'i, chochote ambacho kinachothamani na kikawa thamani ile katika masala fil bai ya kibiashara, chochote basi kinakuwa ni mahari. Mfano, bi an yakuna mutamawalan, mfano kitu ambacho kilichokuwa ni mutamawalan. Mutamawwal ni kitu ambacho kinachokuwa kinazalisha, kinatoa faida, kuna products zinapatikania na watu wana gain profit, kitu chochote kile. Basi kama nilivyotaja mwanzo waliohudhuria darasa hii kwamba mwanamume anaweza akatoa mahari cherehani, friza, si nini nini, vitu ambavyo mwanamke baadaye anaweza akapata kuzalisha kitu hicho kinafaa. Kwa hiyo haiwezekani mwanamume akatoa mahari kitu ambacho hakina chochote thamani yoyote katika masala ya kibiashara, akizalishi. Sema mimi nitatoa mahari, basi huu mdoli ndio mahari yake. Mdoli utamuuzia nani na utazalisha nini? Tahiran, kiwe kitu tahara, halalan, kiwe vile vile kitu hicho ni halali, kisiwe ni kitu cha haramu, na muntafian bihi, chenye manfaa kwayo. Kal amwal wal a'rad wa nahuha. Qala Allah ta'ala, Allah amesema katika surati Al-Qasas, surati An-Nisa aya nambari 24, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa uhilla lakum ma waraa dhalikum an tabtaqu bi amwalikum. Hii ni sura ambayo ilianzia hurrimat alaikum ummahatukum mpaka mwisho. Kisha ikaja aya ikasema na ni kwamba nyinyi itakuwa ni halali kuwaoa wasiokuwa hao waliotajwa mama zenu na nani, na muwatafute kwa mali zenu, bimaana mtoe mahari mali. Vile vile katika mahari kinachofaa al-ijara, suala la ajira inaweza ikawa vile vile mahari. Fakullun amalin jaza al-istijara alayhi, amali yoyote ambayo yaajiriwa kwayo mtu akapewa mshahara akapata malipo, basi inaweza ikawa ni mahari ya mwanamke. Mfano kataalimi al-Quran, kufundisha Qurani, wasanai, na vile vile masala mambo ya ufundi, fundi mwashi, fundi seremala, walkhidma wa nahu dhalika, na hata vile vile suala la kufanya suala la khidma, inawezekana ikawa ni vile vile ni mahari. Na kwa hakika maulamaa wameegemezea hapa kama ilivyokuja katika Suratul Qasas aya nambari 27 kuhusu kisa maarufu Ash-Sheikh Saleh zawaja Musa alayhi salam, yule bwana ambaye alimwozesha Nabii Musa alayhi salam bi ihda ibnatayhi, moja katika vijana wake wawili. Qala, akasema inni uridu an unkihaka ihda ibnataini hataini, mimi ninataka nikuozeshe moja katika mabinti zangu. Kivipi? An taajurani, ni kwamba inabidi unifanyie kazi katika thamani ya hijaja, muda miaka 8. Sasa ile ajira ya Nabii Musa kufanya kazi kwa huyu bwana, kama labda ni shamba, kumwagilia maji, nini na nini, kwa muda ni mahari ya binti. Kwa hivyo inafaa katika hali kama hiyo. Nyingine itakul amata, kumwachilia huru Ni mtumwa wa kike akawa ule uhuru wake ni mahari. Mada nyingine ambayo muhimu vile vile anameandika Shekhe, aqallul mahari wa aktharu, mahari madogo na mahari mengi. Anasema la hadda li akthari al-mahar, hakuna ule wingi wa mwisho wa mahari, kwamba jamani mahari atakuwa milioni 2 basi asizidi hapo, hakuna hivyo. Ittafaqa ahlul ilm la khilafa bainahum ala annahu la hadda li akthar ma yadfa'uhu ar-rajulu mahran li zawjatihi. Maulama wote wamekubaliana katika masala kifikihi ya kwamba hakuna ukomo wa mwisho wa wingi wa mahari wa mwanamume kumpa mkewe. Qala Sheikh al-Islam, akasema Sheikh al-Islam katika Majmuu al-Fatawa ya kwamba waman kana dha yasaru, yule ambaye mwenye wepesi na wawajd, akawa ana ile interest, fa ahabba an yu'ti imra'atahu sadaqan, akapenda kumpa mkewe mahari kathiran, mahari nyingi, fala ba'sa bidhalik, hakuna ubaya, si anazo, hakuna tatizo lolote. Na ndio maana Allah akasema wa ataitum ihdahunna qintara, na kwamba ikiwa nyinyi mmempa moja katika hao wake zenu mnataka kuwafanyia istibdal, wa in aradtum istibdala zawjin mimma kana zawjin. Sasa ikiwa umempa qintar, bi maana mahari mingi, kuonesha kwamba hakuna kiwango cha upeo wa mwisho kwamba mahari iwe wingi huo. Na wala hadda li aqalli min al-mahr ala ar-rajah ala ar-rajih, na vile vile hakuna ule upeo, yani kiwango cha mwisho cha chini kwamba bwana mahari asizidi chini ya shilingi 1000. Hakuna katika Uislamu. Fayasihu as-sadaq bikulli ma yusamma malan, kama tulivyoeleza nyuma, chochote ambacho kinakuwa katika hali ya mali. Mwisho tutaangalia al-mughalatu fil muhur, kuhusu masala ya al-ghulu, yani kupindukia mipaka zaidi na zaidi katika yani ule wingi wa mahari ikawa sasa tena kinehi. Nini mtazamo wa Uislamu? Wanasema wanazuoni ya kwamba al-mashru' takfifu as-sadaq wa adamu al-mughalatu fi. Kisheria sasa ni mahari yawe madogo na imekatazwa kupindukia mipaka katika wingi wa mahari. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu sadaqi aisaruhu. Hadithi ya Uqba bin Amir ameipokea yani Ahmad na akaisahihisha Al-Hakim kwamba mahari yaliyokuwa bora ni yale madogo madogo. Na akasema Ibn al-Qayyim katika Zadul Maadi, katika baada ya kuzikusanya hizi hadithi zote, akasema anna al-mughalata fi al-mahri makruha fi an-nikahi, suala la watu kupindukia mipaka, kutozana mahari ya kukomoana ni jambo ambalo lina karaha katika ndoa. Wa annaha min qillati barakatihi, na ni moja katika jambo ambalo linaifanya ndoa kukosa baraka. Kila yani baraka yake inakuwa ni ndogo kabisa. Wa usrihi, na ni moja katika jambo linafanya ndoa kuwa ngumu kutokana na mahari kuwa mengi au makubwa. Na vile vile kuna riwaya ya Umar bin Khattab ambayo ameirawi Imam Abu Daud wa Tirmidhi, akasema ala ala la takhlu sudqa nisa, akawaambia watu siku moja, jamani, msitolezane mahari mengi mkapindukia mipaka. Hiki ni kisa ambacho kusema kweli ndani yake ikawa kuna maneno yaliyozidishwa hayakuthibiti. Ni hadithi refu. Kivipi? Akasimama mwanamke mmoja akamchallenge Omar bin Khattab, unajua manake wa in aradtum istibdala zawjin makani zawjin wa ataytuna ila kintara fala ta'khudhu min shay'in, basi huoni kama mahari hapa hayakuwekewa kiwango maalum na kwamba watu watoi tu mahari wanapo nini. Kisa hichi ni dhaifu, haikuthibiti.
Kwa sababu ya muda hatuwezi kwenda sana, lakini mtu anaweza kurudi katika kitabu kinaitwa Irwaul Ghalil. Irwaul Ghalil katika mujallad wa 6 katika ukarasa nambari 346, afwan 347, hadithi nambari 1927, Al-Albani rahimahullahu akakitolea maelezo akasema kwamba amma ma shaa al-alsinati min i'tiradi al-mar'atu ala Umar wa qawliha, anasema ama yale yaliyoenea kuhusu yule mwanamke ambaye alimchallenge Umar ibn Khattab kuhusu mambo ya mahari, akamwambia kwamba nahaita an-nasa anifan yughalu fi sadaqi an-nisa, umewakataza watu wasitoleshane mahari mengi. Wallahu ta'ala yaqulu fi kitabihi wa ataitum ihdahunna qintara ila akhir al-aya. Umar akasema kullu ahadin afqahu min Umar, kila mmoja ana uwezo wa kuwafakihi kuliko Umar. Kisha thumma raja ila al-minbar, Umar akarudi katika mimbar, faqala linnasi, akasema kuambia watu, inni kad kuntu nahaitukum an tughalu fi sadaqati an-nisa ala falyaf'al rajulun fi malihi ma badalahu, nikukatazeni msitoleshane mahari mengi, lakini kuanzia sasa bwana, yani kutokana na challenge niliyoipata ya huyu mwanamke, mtu tulazeni mahari yote. Sheikh anasema fahuwa dhaifun munkarun, kipande hichi cha mwisho hichi, hii ni dhaifu munkar, na akataja sababu zake za udhaifu kwa jambo hili halikuthibiti. Lakini mwisho kabisa tunamaliza maudhui hii ni as-sadaqu haqqu lilmar'a wa laysa liawliyaiha, mahari ni haki ya mwanamke na mawalii hawana chochote chao katika mahari hayo. Liqaulihi ta'ala, kutokana na kauli ya Allah aliposema katika surati An-Nisa aya nambari 4, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, na wapeni wanawake mahari yao, kwamba ni nihla, ni hidaya yao. Kwa hiyo mwanamke apewe mahari yake. Wa kauluhu, na kauli yake Allah aliposema katika surati An-Nisa aya nambari 24, famasta'tamtum bihi minhunna faatuhunna ujurahunna faridha, basi wale wanawake mnaowaoa miongoni mwao wapeni ujurahunna, mahari yao, faridha. Jambo hili limelazimishwa kwamba wapewe hao. Wa ghairu dhalika min alayati fa innaha tadullu ala anna as-sadaqa haqqun lilmar'a, na aya nyingi zimekuja zimethibitisha kwamba mahari ni haki ya mwanamke. Fala yahillu liabiha wala lighairihi, si halali kwa baba yake kuyachukua mahari hayo wala kwa mtu mwingine yoyote. An ya'khudhu min hadha as-sadaqa bighairi idhniha, kuyachukua mahari hayo pasipo na idhini ya nani? Ya huyu binti. Walidha, kutokana na hivyo basi, dhahabat ash-Shafi'iyya wal-Hanabila ala anna az-zawja la yajuzu lahu daf'u al-mahri lighairi zawja au wakilha illa au min illa au man adhinat lahu yadfa'u ilayhi, kwamba si halali kwa mwanamume muoaji kumkabidhi mahari mtu yoyote isipokuwa amkabidhi binti au huyu binti appoint mtu kwamba bwana, mahari haya ya kwangu mpeni ami yangu, mpeni mjomba yangu, mpeni sijui nani wangu. Yani haya mahari yanaleta matatizo. Hata nakumbuka zamani sipokuwa dogo, kuna wimbo mmoja sema, mjomba amechacha amekuja juu auliza mahari. Sasa ina maana mpaka mjomba naye anahisi ana haki. Bei gani? 500,000. Hiyo 100,000 kwangu. Mjomba ndo mama. Sasa wanagawana we mcho. Sasa mahari apewe mwanamke mwenyewe. Mwanamke sasa atasema kwamba mimi kwa sababu nimelelewa na hali hii, basi nimefika hapa nataka kuozeshwa, basi mama utaangalia mwenyewe, baba utaangalia mwenyewe.
Mtoto nibakishia kwa ruksa yake, kwa ruksa yake. Mara nyingi ndugu zangu Waislamu, baadhi ya koo zinafanya kwamba mahari ndio kitoga uchumi. Yani anapokuwa na mabinti wawili anajua hapa huyu akija mume nampiga kweli kweli, nitapata kufungua mtaji, na akija mwingine nampiga mahari nitapata kufungua mtaji. Sasa hii ni wrong concept. Mahari ni haki ya mwanamke. Nafikiri mambo ni mengi, hatuwezi kuyamaliza, tutafikia hapa. Juma lijalo tutaanza na kitabu At-Talaq.